Na furaha sana kwa sababu tunahitimisha safari ya miaka 4 mimi na wenzangu ya miaka 5 kuliongoza baraza hili. Tuliingia madarakani mwaka 2019 Desemba 9, na ilikuwa tu kama usingizi, kulala na kuamuka, muda umekwisha. Yako mambo tuliyofanikiwa kuyafanya na yapo mambo ambayo hatukufanikiwa kuyafanya. Kati ya mambo ambayo tulifanikiwa kuyafanya, tuliasisi operation maalum ilikuwa inaitwa Operation Tume Huru ya Uchaguzi. Tulifanya kidogo mwaka 2019. Kaenda Morogoro, kaenda Shinyanga na maeneo mengine. Lakini mwaka 2020 tulifanikisha kuandika sera ya vijana wa Chadema Taifa. Ile sera mnaoitumia ni sisi tuliasisi. Sisi tuliasisi. Lakini pia tulifanikiwa kuasisi operation iliyoitwa Katiba Mpya. Leo mnapoona vazi jekundu linapendwa na chama na nembo ya ngumi, ilikuwa inaitwa Operation Katiba Mpya, na haikuwa rahisi. Nikiona ile picha ya soka amekandamizwa na polisi chini kwa sababu amevaa ile t-shirt ya Katiba Mpya, wakati ule mwenyekiti yuko mahakamani pale Kisutu, nasema haikuwa rahisi. Kiona walivyokuwa wanatukamata tukienda kwenye viwanja vya mpira, tumevaa t-shirt ya Katiba Mpya, wanatukamata asubuhi, jioni tunavaa zingine. Haikuwa kazi rahisi. Tuliasisi jambo hilo. Tuliasisi sherehe za vijana duniani ambazo ziligeuka tishio kwenye nchi yetu. Na sherehe ya mwisho hatukuifanya. Dola ilikamata watu zaidi ya 500 kwa sababu ni vijana wenye determination. Haikuwa rahisi. Tumetembelea wafungwa wa kisiasa gerezani kwenye magereza yote ya Tanzania wakati ule. Tulipanda maloli. Ulifika wakati hatuna hela. Namwambia Mwaipaya na Kaunya, tunapanda gari. Kama tunatoka Mwanza tunaenda Mbeya, tunashuka vituo viwili kabla ya kufika Mbeya, alafu mtu mwingine anakuja anatupokea na gari. Nyinyi mnatupokea eziifu tumekuja na hiyo gari, kumbe tuliipanda kilomita 3 kabla hatujafika kwenye huo mji ambao tunakuja kuhutubia. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Tumefanikiwa kuwa inspire vijana wengi kugombea ubunge na nafasi mbalimbali kwenye chama chetu. Na hata huu uchaguzi wa kitaifa unaoendelea, wapo wastaafu wengi ambao wako humu ndani na wanagombea nafasi za juu kabisa. Ninaomba basi msimame waweze kuwaona nyie ambao mnastaafu lakini mnagombea tena. Hadija Mwago amejisahau, na Neema Abdalla amejisahau, Neema Shozaile amejisahau, na Hosiana Welwelo amejisahau. Matayo Gekuli kama yuko hapa naambiwa Matayo ndo mshindani wako Heche, brother Heche jipange. Matayo kajipanga, yani kweli kweli, yani kajipanga kweli kweli. Makamanda peoples. Lakini yako mambo ambayo yalikuwa magumu kwetu. Kwanza, dola kutumia nguvu kubwa sana kukabili BAVICHA. Rafiki yangu Mwaipaya amekaa gerezani siku 133. Alivyotoka kule Nusrat Hanje akaasi mapambano. Akaasi mapambano kwa sababu ya uchungu wa gereza. Lakini dola ilimkamata na kumweka gerezani George Sanga miaka 4 kwa kesi za uongo ya mauaji. Na hata sasa tunafanya siku ya vijana duniani, ndugu yetu Mohamed Issa, mfungwa pekee wa kisiasa, amebaki katika gereza la Segerea. Na mimi ninapowakabidhi baraza na wakabidhi na Mohamed Issa, msinyamaze mpaka huyu mfungwa wa kisiasa naye aweze kutoka gerezani. Tulikuwa na baraza ambalo tulikuwa na ukata mkubwa wa kipesa.
Kata mkubwa kabisa. Sababu viongozi wote wa BAVICHA wanajitolea. Hakuna malipo. Ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo kazi haikuwa rahisi. Kwa hiyo mtakapokuja mbuni vyanzo mbalimbali vya mapato na muweze kuvitumia. Rai yangu kwenu na wasimpiganie haki. Na mpiganie haki ya wanachadema, mpiganie haki isiyokuwa ya wanachadema, piganieni haki maadamu inavunjwa, hiyo muipiganie. Na wasi mlilinde baraza kwa wivu mkubwa sana, ndani ya chama na nje ya chama. Msiogope kulinda baraza kwa wivu mkubwa ndani ya chama na nje ya chama. Mwenyekiti utakayechaguliwa utakuwa mjumbe wa kamati kuu. Hakikisha ajenda za vijana kwenye kamati kuu zinapita. Na katibu vile vile ahakikishe kwenye secretariat. Lakini jengeni umoja, ustahimilivu na mshikamano. Msiache kupaza sauti kwa ajili ya ndugu zetu Deo Soka, Dennis Kipanya, Shadrack Chaula, Frank Mbise, Jacob Mlai, waliotekwa na watu wenye roho mbaya katikati ya mapambano. Ninawakabidhi kazi hii mkijua sio rahisi, ila Mungu atawashindia mkiwa wamoja. Hapo nimemaliza hotuba yangu. Lakini nina neno kuhusu uchaguzi na ninaomba mnisikilize. Na neno kuhusu uchaguzi na naomba mnisikilize. Mwaka 2008 nilikuwa kidato cha tatu. Mama yangu Mama Wanchelele alikuwa katibu wa UWT kata. Mama yangu alikuwa katibu UWT kata. Vikao vya CCM vilikalia nyumbani nikiwa kidato cha tatu. Na mimi nikawauliza, nifanye nini niwe mwenyekiti wa UVCCM kwenye kata yetu ya Butimba? Wakaniambia ukiwa na 300,000 tukawakamata wajumbe, tukawalaza wajumbe, watakuchagua kuwa mwenyekiti wa BAVICHA wa UVCCM. Wakaniambia mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye ndoto ya kuwa kiongozi, a form 3 student, anawauliza nikitaka kuwa kiongozi kwenye chama chenu nifanye nini? Wakaniambia tafuta 300,000, wachukue wajumbe, walaze wajumbe. Tulivyomaliza ibada ya jioni nyumbani, nikawaambia wazazi wangu, chama chenu sintojiunga nacho kwa sababu hawamchagui mtu kwa sababu ya uwezo wake, credibility yake, integrity yake, character yake, bali kwa sababu ya pesa. Nikawaambia sintojiunga na chama chenu. Kama miaka 14 baadaye tukianza kuchaguana kwa sababu ya vigezo vya pesa, kulikuwa na sababu gani ya kutokuwa wana CCM? Yaliponitokea yale mambo ya Victoria, sikuandika chochote kwenye Twitter wala media yoyote, sikuiandika chochote. Nilikoti sauti ya Saint Thomas wa Aquinas, man cannot be separated from God. No politics without morality. Mwanadamu hawezi kutenganishwa na Mungu, na siasa haiwezi kutenganishwa na maadili, haiwezi kutenganishwa na maadili. Kama mtawachagua watu mkasahau character, mkasahau morality, hamfai kuwa wapinzani kwenye nchi yetu.
Makamanda peoples, peoples. Nikiwaangalia ma role model wangu wa kisiasa wakina Ernesto Che Guevara, wakina Thomas Mahlangu, wakina Tom Mboya, wakina marehemu Alphonse Mawazo, hawakucompromise their character and their morality. Hatuwashindi CCM kwa sababu tuna vitu vingi kuwazidi wao. Tunawashinda wao kwa sababu sisi tuna utofauti na wao kwenye character na morality. Mkiwachagua viongozi kwa sababu waliwalaza, wakawapa 20,000, wakawaambia tuchague, na nyinyi mkasahau, na nyinyi mkasahau. Shukrani. Mkiwachagua watu sio kwa sababu ya ubora wao, sio kwa sababu ya wana uwezo, sio kwa sababu wana tabia iliyokuwa njema, sio kwa sababu wana maadili, ila kwa sababu waliwalaza, kwa sababu waliwapa hela, wakawaambia tuchague. Hamna tofauti na waliomuua Mawazo, hamna tofauti na waliomuua Soka. Wanadamu hawatawakubali na Mungu atawapa kibali na laana itakuwa juu yenu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nawatakia uchaguzi mwema.
Tanzania, Tanzania,